Na kauli yake aliyotoa kwenye mkutano wa Sagana 3 ambapo alitangaza hadharani kumuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kuwa mrithi wake atakapoondoka mamlakani. Haya yalibainika leo wakati wa mkutano ulioandaliwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na maelfu ya wafuasi na wajumbe wa Kenya Kwanza kutoka eneo lote la Magharibi nyumbani kwake Mululu katika kaunti ya Vihiga. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Kenya kwanza! Kenya kwanza!
Siasa za magharibi za jamii ya Mulembe zilichacha wakati muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na Ford Kenya Moses Masika Wetangula ulijenga kibanda nyumbani kwake Mudavadi katika eneo la Mululu, Sabatia katika kaunti ya Vihiga kwenye mkutano uliowaleta pamoja maelfu ya wafuasi kutoka kaunti zote za magharibi mwa nchi.
I may have been humble in the past and I'm still humble. But clearly I'm not a fool.
Mudavadi pamoja na Wetangula wakitumia fursa hiyo kuwaelezea wakazi wa magharibi sababu zilizowafanya kuafiki uamuzi wa kuungana na naibu wa rais William Ruto na wala si kinara wa ODM Raila Odinga.
Tumesaidiana sana na wale ndugu zetu wengine. We have invested political years in them, but there have been people who have shown a lot of ingratitude.
Kwamba tangu handshake ameleta kwa area yake miradi ya maendeleo ya shilingi bilioni 200. Na nyinyi mliompigia kura karibu zote, ameleta nini?
Raila Odinga akilaumiwa kwa kile kilichotajwa kuwa kukataa kuzipa nafasi jamii nyingine zinazotaka urais na kusisitiza jamii ya Mulembe haiko tayari kwa rais wa kulazimishwa.
Kuna wachache ambao have been privileged to lead this country ambao wanafikiri other Kenyans should be taken for granted and they don't matter.
Wanakenya Kwanza wakilenga mizinga yao kwa Rais Kenyatta kwa kauli aliyoitoa Sagana ya kumuunga mkono Raila Odinga kuwa mrithi wake.
Na sisi tunaambia President Uhuru, if you feel that you wronged Kitandawili and you want to apologize to him the way you are apologizing in Sagana for what you believe you did wrong for him, if you are guilty of any transgressions against Kitandawili, then you deal with it personally. But do not use us.
Wakimtaka Rais Kenyatta kuelezea ni kwa nini ufisadi umeongezeka hasa baada ya salamu za kheri.
Anatuambia ati wale ndio wezi na amekaa na wale jamaa wa KEMSA next to him. Sisi tumesikia hotuba zikisema hawezi ama wawezi pigia Bwana Ruto ama nani kwa sababu kuna wizi ndani yake. But I want to ask this very fundamental question. The corruption that has taken place baada ya handshake, we must ask ourselves, who are the real thieves?
Semi za uchumi zikitolewa pia kwenye mkutano huo.
If mtu wa kitandawili anataka kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na anasema tunabweka tukiongea maneno ya madeni, bei ya gas inaenda juu kwa sababu ya yale madeni.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi wakisutwa kwa kutumiwa kama madalali wa kisiasa eneo hilo.
And these political auctioneers will always be there. Don't cheat yourself, they will always be there. What is important is what the majority of us are doing.
Wapinzani wa Kenya Kwanza nao wakishutumiwa vikali.
Adui wetu ni ODM na ile mtu yake mpango yake wa kando DAP Kenya, si ndio?
Wakati mmoja huyu Raila alisema, wakati Ruto aliondoka, alisema ataenda Rift Valley apate kura ya huko. Vile alienda alipata. Wakati huo anasema atazunguka hawa achukue kura Western. Mnakubali?
Mama, nafasi yetu iko kwa Kenya Kwanza. Mambo ya Azimio, mliona walitaka kutoa viti ya kina mama na ilikuwa inaongozwa na nani? Raila Amolo. Mtakubali mtu mwenye hataki akina mama?
Miaka mingi hawa wazee na viongozi wetu wamekuwa wakituambia habari kuhusu Luhya unity. It has not worked. It is not going to work unless we do what we are doing. What are we doing?
We must look for a purpose for that unity.
Siku zote wanasema kila mwamba ngoma huvuta na kwake, na sasa Kenya Kwanza imeweza kutangaza rasmi kwamba eneo la magharibi litakuwa ngome yake. Kile kinachosubiriwa sasa ni tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo tutaona ni kipi watakachovuna. Willis KTN News, kijiji cha Mululu, Sabatia, katika kaunti ya Vihiga.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ameahidi kuimarisha ugatuzi na kuhakikisha kila wizara ina uwakilishi.